Mke wangu anamnyonyesha mtoto wetu wa miaka 15 kisiri kila usiku wa manane. Sikujua lolote. Yote yalianza siku ambayo mke wangu Rebecca alijifungua mtoto wetu wa pili. Mtoto wetu wa kwanza wa kiume Junior alikuwa na miaka 15 wakati huo. Alikuwa akisoma shule ya bweni. Kila kitu kilikuwa sawa hadi alasiri moja simu yangu ilipoita nikiwa kazini.
Kabla hatujaendelea, tafadhali nisaidie kubonyeza like button hapo, kisha bonyeza palipoandikwa follow. Umeshabonyeza follow button? Sasa tuandikie maoni yako katika simulizi hii, na unaitizama simulizi hii ukiwa wapi, nchi au mkoa gani ulipo sasa hivi. Okay, tuianze simulizi yetu sasa.
Ilikuwa simu kutoka shule ya Junior. Sauti ya mwalimu ilisikika ikiwa na serious. Alisema, "Bwana, mtoto wako amekuwa akipotea usiku wa manane." Nilimuuliza kwa mshangao. Kupotea? Ndiyo, baadhi ya usiku haonekani kitandani kwake bwenini. Kisha asubuhi anatokea tena kama vile hakuna kilichotokea. Moyo wangu ulianza kudunda kwa kasi. Nilikimbilia nyumbani jioni ile na kumwambia Rebecca, mke wangu, kila kitu. Nilitegemea angepatwa na hofu kama mimi, lakini hakushtuka. Alinyanyua mabega tu na kusema, watoto hufanya mambo ya ajabu, labda sio kitu cha kutisha. Utulivu wake ulinishtua. Mama alipaswa kuwa na wasiwasi, lakini yeye hakuwa nao. Wiki hiyo hiyo niligundua kitu kingine. Rebecca alikataa kumnyonyesha mtoto wetu mchanga. Mtoto alilia usiku na mchana. Majirani zetu walianza kulalamika kuhusu kelele. Kila nilipomwomba Rebecca amnyonyeshe mtoto, aliangua kilio na kujifungia chumbani. Siwezi, aliendelea kusema. Tafadhali usinilazimishe. Hakuna kilichokuwa kinaingia akilini tena. Kisha ukafika usiku uliobadili kila kitu. Kama kawaida, Rebecca aliniandalia chakula kabla ya kulala. Usiku huo nilikuwa tayari nimekula nje, lakini sikutaka kumkwaza. Hivyo nilimdanganya kuwa nimekula chakula kile. Tuliwahi kulala mapema. Ilipofika saa 6 kamili usiku wa manane, nilihisi akinigusa begani kwa upole. Nilikuwa karibu kumuuliza kuna shida gani nilipomsikia akinong'ona, "Safi sana Junior. Njoo unyonye, baba yako amelala." Damu yangu iliganda. Nilipiga kelele moyoni mwangu. Yesu! Nilijifanya nimelala fofofo. Rebecca alisimama kimya kimya na kuelekea sebleni. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu nilipomfuata taratibu pekupeku, nikijificha nyuma ya ukuta. Junior alitakiwa kuwa shule ya bweni. Sasa imekuwaje yuko ndani ya nyumba yangu? Pale kwenye mwanga hafifu wa sebleni nilikiona. Rebecca alikaa kwenye kochi akiwa amemkumbatia Junior. Alitoa ziwa lake na kumnyonyesha kama mtoto mchanga mwanangu wa miaka 15. Miguu yangu iliishiwa nguvu. Kisha Rebecca aliongea tena, sauti yake ikiwa ya chini ili isisikike nje. Usimwambie mtu yoyote Junior. Ukisema baba yako atakufa. Junior aliitikia kwa kichwa kimya kimya. Rebecca alicheka kidogo na kuongeza, hakuna atakayemwokoa Daniel, yule mume wangu mpumbavu. Baada ya siku 7 hatokwepa kile kinachokuja. Niliziba mdomo wangu ili kujizuia kupiga kelele. Huyu mwanamke niliyemuoa ni nani hasa? Alikuwa anapanga kunifanyia nini? Na kwa nini mwanangu anahusika?
Hapo ndipo hatimaye nilipoelewa ni kwa nini Rebecca alikuwa amekataa kumnyonyesha mtoto wetu mchanga kwa wiki nzima. Kilichonishtua zaidi ni kwamba mwanetu wa miaka 15 alipaswa kuwa shule ya bweni usiku huo wa manane. Si hivyo tu, alionekana mdogo sana kiumbo na alikuwa akitenda kama mtu aliyepoteza akili au msukule wakati akinyonya ziwa la mama yake. Hapana, nililazimika kuujua ukweli wa jambo hili. Nilirudi chumbani kimya kimya kwa kunyata na kujilaza kitandani, nikijifanya sijaona chochote. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu, kiasi kwamba niliogopa angesikia mapigo yake. Dakika 5 baadaye, Rebecca alirudi chumbani. Alinisukuma kidogo ili kuhakikisha kama nimelala fofofo. Kisha akanong'ona maneno ambayo karibu yasimamishe moyo wangu. Asante Mungu, nimefanikiwa kufanya hivi kwa siku 7. Zimebaki siku 7 tu ili hatimaye nimuue huyu mwanamume mjinga. Kifua changu kilibana. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka chini ya shuka nililojifunika. Kwa hiyo ilikuwa kweli, mke wangu alitaka nife. Asubuhi iliyofuata sikumwambia neno lolote. Nilijifanya kawaida, nikambusu mtoto mchanga na kuondoka nyumbani mapema. Niliendesha gari moja kwa moja hadi shule ya bweni anayosoma Junior, ambayo ilikuwa umbali wa saa 2 kutoka nyumbani kwetu.
Nilipofika hapo, nilimwona Junior akiwa kwenye sare zake za shule, akicheka na wanafunzi wenzake kana kwamba hakuna kilichotokea. "Junior, ulikuja nyumbani jana usiku?" Nilimuuliza kwa sauti ya chini. "Mimi? Hapana baba," alijibu haraka. "Lazima utakuwa unaota ndoto. Inabidi nirudi darasani." Alikwepa kuniangalia machoni alipokuwa akiongea na kukimbia kuondoka. Sura yake ilinionyesha wazi kuwa anadanganya. Alipokuwa akiondoka, nilimsikia akinung'unika chini kwa chini. Huyu mwanamume mjinga hajui kinachoendelea. Nitakapomalizana naye, atajuta kunizaa. Baridi ya hofu ilipita kwenye uti wa mgongo wangu. Kabla sijaondoka shuleni hapo, mwalimu mmoja alinisimamisha. Alijitambulisha kama Mwalimu Joy, ambaye ni msimamizi wa bweni la Junior. "Mzee, mwanao amekuwa na tabia za ajabu," alisema. "Huwa anapotea kila usiku wa manane. Hakuna mwanafunzi yoyote anayejua huwa anapitia wapi kutoka, na ikifika asubuhi anakuwa amerudi shuleni." Moyo wangu ulizama. "Tafadhali, kuna kitu kingine chochote ulichokiona?" Nilimuuliza. "Ndiyo mzee," aliendelea. "Kwa wiki moja sasa, mke wako amekuwa akija shuleni kila siku. Kila anapokuja humpa Junior vidonge 5 vya unga." Nini? Nilipiga kelele bila kujitambua. Kila kitu kilianza kuingia akilini mwangu. Kwa wiki moja, mke wangu aliacha kumnyonyesha mtoto wetu mchanga. Kwa wiki moja, amekuwa akipeleka vidonge 5 vya unga shuleni. Kwa wiki moja, mwanangu amekuwa akipotea usiku wa manane. Na jana usiku nilimuona akimnyonyesha. Kulikuwa na tatizo kubwa sana. Niliondoka shuleni na kuamua kuendesha gari kwenda mji wa mbali kukutana na mchungaji maarufu. Nilihitaji msaada wa kiroho. Lakini njiani nilikutana na msongamano mkubwa wa gari. Watu walikuwa wamekusanyika, wakipiga kelele na kunyoshea vidole sehemu. Nilitoka kwenye gari langu. Kulikuwa na harufu mbaya sana hewani. "Kuna nini kinaendelea?" Niliuliza. "Mzee, huyu mwanamke ana wiki moja tangu amekufa," mwanamke mmoja alisema. "Mwili wake tayari umeanza kuoa. Hatujui jinsi ya kuwasiliana na familia yake." Kuna kitu kilinisukuma kusogea karibu ili nitazame. Na hapo akiwa amelala chini, alikuwa mke wangu Rebecca.
Nilijihisi mwili mzima ukikufa ganzi, kichwa kilinizunguka na nikashindwa kupumua vizuri. Kwa msaada wa wanaume wenye nguvu waliokuwa eneo la tukio, tuliuchukua mwili wa mke wangu uliokuwa umeanza kuoza na kuupeleka mochuari. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka wakati wote. Kutoka hapo nilikimbia moja kwa moja kwa mchungaji wa familia yetu. Nilipomuona tu niliangua kilio na kumsimulia kila kitu. Nilimwambia jinsi mke wangu alivyokuwa amekufa kwa wiki moja, lakini bado yuko nyumbani. Nilimweleza kuhusu vidonge 5 vya unga alivyokuwa akimpa Junior kila siku, jinsi mwanangu anavyopotea shuleni kila usiku na jinsi nilivyomfumania akimnyonyesha. Mchungaji alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha aliniangalia na kusema maneno yaliyonishtua. "Daniel, huyo mwanamke aliyeko nyumbani kwako si mkeo, ni pacha wa mke wako." Nini? Nilipiga kelele. Rebecca hajawahi kuniambia kama ana pacha. Amekuja kulipiza kisasi, mchungaji aliendelea. Alimuua dada yake na sasa anakuwinda wewe na mwanao. Ndiyo maana alikataa kumnyonyesha mtoto mchanga kwa sababu hana maziwa. Yale madonge anayompa mwanao ni kwa ajili ya kumfanya kuwa chombo chake. Ndiyo maana anampoteza kichawi ili aje anyonye ziwa lake. Baada ya siku 14 za kunyonya, wewe na mwanao mtakufa. Nilianguka kwa magoti. Yesu wangu, mchungaji, nifanye nini? Mchungaji alisimama na kutoa chupa ya maji. Chukua maji haya, alisema. Ukifika nyumbani, weka chumvi ya nyumbani kwako ndani yake. Hakikisha mwanao anakunywa. Atapata akili zake tena, na huyo pacha wa mkeo atachanganyikiwa na kuanza kukiri makosa yake. Nilimshukuru na kuondoka haraka na ile chupa ya maji kuelekea nyumbani. Lakini Daniel hakujua kuwa kuna mchungaji mdogo, Pastor Jerry, alikuwa amesikia kila kitu. Pastor Jerry alipiga simu. "Madam, Daniel anajua kila kitu," alisema. "Anakuja nyumbani na maji ya kumponya Junior. Lazima ufanye jambo haraka." Upande wa pili, Sonia, pacha wa Rebecca, alicheka kwa dharau. "Usijali," alisema. "Najua nini cha kufanya." Daniel alikufika nyumbani, alijitahidi kufanya mambo yaonekane ya kawaida ili Sonia asishtuke. Sonia alitabasamu kama mke mwenye upendo. "Umeonaje siku yako?" alimuuliza kwa sauti tamu. "Salama tu," Daniel alijibu. "Naenda shuleni kwa Junior kumpatia kitu." Daniel aliweka ile chupa ya maji juu ya meza chumbani kwake na kwenda jikoni kuchukua chumvi.
Wakati huo huo, Daniel alipotoka tu, Sonia aliingia chumbani kwa siri. Alifungua chupa ile na kuweka vijiko 5 vya sumu ya panya ndani ya yale maji. Tuone kama Junior atapona leo. Nilimuua dada yangu, leo Junior atakufa na anayefuata ni wewe. Alicheka kicheko cha kishirikina huku akifunga chupa ile. Nilirudi, nikaweka chumvi kwenye maji yale, nikayabeba na kuelekea shuleni kwa Junior bila kujua kabisa unyama uliokuwa umefanyika.
Daniel alikuwa amesimama kando ya barabara, akishika chupa ndogo ya maji kwa mikono inayotetemeka. Chupa hiyo ndiyo ilikuwa matumaini pekee ya kumwokoa mwana wake wa miaka 15 dhidi ya kifo kilichokuwa kinamkaribia kutokana na kile alichokuwa akinyonya kila usiku wa manane. Daniel alipokuwa akikimbilia gari lake kwa haraka, mtu fulani alimgonga ghafla. Chupa ikatoka mkononi mwake, ikaanguka chini na kuviringika moja kwa moja hadi kwenye mtaro wa maji machafu. Daniel alipiga kelele kwa uchungu. Magari yakaanza kupiga honi kwa sauti, huku maji machafu yakimeza chupa ile. "Huo ndio uhai wa mwanangu," Daniel alinong'ona kwa hofu. Kwa mikono inayotetemeka, Daniel alitoa simu yake na kumpigia mchungaji wa familia. "Mchungaji, tafadhali," alilia. "Chupa imeanguka kwenye mtaro na kila kitu kimemwagika. Naomba unipe nyingine haraka. Junior atakufa nikichelewa." Mchungaji alikaa kimya kwa muda mfupi, kisha akasema, "Rudi hapa mara moja. Mungu hataruhusu uovu ushinde leo." Daniel aliendesha gari kwa kasi kubwa. Alipofika kanisani, mchungaji alisali tena na kumpa chupa nyingine ya maji. "Fanya haraka," alimwonya. "Muda umekaribia kuisha." Daniel akaelekea haraka shuleni kwa Junior. Alipomkuta, Junior alikuwa amekaa peke yake chini ya mti, akiongea peke yake. Mwili wake ulikuwa dhaifu na macho yake yalionekana kama hayana uhai. Daniel akapiga magoti mbele yake. "Junior mwanangu, kunywa hii." Junior aliitazama chupa kwa muda mrefu, kisha akaanza kunywa taratibu. Dakika chache zikapita. Ghafla, mwili wa Junior ukaanza kutetemeka kwa nguvu. Walimu wakaanza kupiga kelele. Daniel akamkumbatia mwanawe huku akilia. Kisha kila kitu kikanyamaza. Junior akaunyanyua uso wake na kumtazama Daniel. "Baba," alisema kwa sauti ya chini. Daniel akalia kwa furaha. Mwanawe alikuwa amerudi katika hali yake ya kawaida. Wakati huo huo, mbali pale nyumbani kwa Daniel, Sonia, dada pacha wa mke wake, alianza kupiga kelele kwa nguvu. Majirani walisema alitoka nje akikimbia, akirarua nguo zake na kungoa nywele zake. "Nilimuua!" alipiga kelele. "Nilimuua dada yangu. Nilitaka maisha yake, nilimtaka mume wake, nilitaka kila kitu." Alianguka chini akicheka na kulia kwa wakati mmoja. Watu wakakusanyika, polisi wakaitwa. Sonia alikiri kila kitu, jinsi alivyomuua dada yake, jinsi alivyomtumia Junior kama chombo na jinsi alivyopanga kumwekea sumu na baadaye kumuua Daniel. Polisi walipomchukua, akili yake ilikuwa tayari imevurugika kabisa. Junior alipona kabisa baada ya siku hiyo na Rebecca akazikwa kwa heshima. Mwisho. Wakati mwingine, kile kinachoonekana kama maumivu au hasara huwa baraka. Chupa iliyomwagika ilionekana kama hasara, lakini ndiyo iliyomwokoa Junior asife. Kila mtenda maovu hupata malipo yake leo, kesho au baadaye. Asante kwa kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Ni mimi, msimulizi wenu mpendwa, Mzee Ochu, Zanzibar.